Sema mimi mzuri sana, mimi mkubwa sana, haiwezekani. Kwa Yanga nilipoona vile nikatabiria hii timu ikiweka mikakati yake hivi inavyokwenda inakwenda kushinda kikombe cha Afrika. Leo dreams zangu mimi, za wananchi, za wanayanga zinakaribia kutimia. Tumebakiza mguu mmoja tu kukamilisha ndoto zetu, mguu mmoja tu, na insha Allah tutafanikiwa. Lakini la pili, nitaka nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwanza ana nyota, tukubaliane hapo. Sio tu ana nyota na Young Africans, lakini ana nyota na ukubwa wa football ambao umepatikana toka ameingia madarakani. Na hapa ni washukuru sana watu waliomzunguka, wasaidizi wake pamoja na wizara kwa ujumla, kwa sababu kuna mambo una imagine alafu yanakuwa anafanya vile ambavyo wewe umeimagine. Mimi ningekuwa rais labda, au mimi ningekuwa fulani, ningefanya hiki na hiki na hiki katika mambo ya mpira. Jana hiyo hiyo usiku nikamwambia Rais, sikiliza, sisi tumekwenda finali, jambo kubwa sana, rais katupongeza, kwa nini tusiombe serikali ikatupatia ndege? Jana usiku saa 8 usiku, kwani tukamwomba Mheshimiwa Rais au serikali yake atupatia ndege? Kwa sababu itakuwa kwanza itatupunguzia, ukiacha gharama, lakini ile heshima ya kuingia na ndege ya nchi na bendera pale Tanzania, Air Tanzania, ni credit kwa serikali, ni credit kwa nchi, lakini itawapa spirit kubwa wachezaji wetu na itatupunguzia muda, kwa sababu connection ya Algiers ukenda na labda tuseme Emirates, utaondoka hapa saa 10 saa 9 jioni, itabidi ukalale Dubai, asubuhi ndo uamke uunganishe ndege ya kwenda Algiers, au uchukue Ethiopia Airlines, itabidi ukakae muda mrefu transit Addis Ababa uunganishe. Matokeo yake tungefika wachezaji ungekuwa tayari ushachoka. Katika jambo la fainali tumuombe rais au tuombe serikali? Jana usiku akasema, bwana, hiyo jambo nilikulifanyia kazi sana, ngoja nirudi South Africa tuanze kukimbizana nao. Leo mchana akiwa Azam TV, imagination yangu imekwenda kuangukia ni rais wa aina hiyo, yani kwamba amefikia, yani ameona hapa kuna umuhimu wa Yanga kupewa ndege. Sikumbuki lini klabu ya mpira Tanzania imekabidhiwa ndege na serikali, sikumbuki, labda ni, lakini kwa kumbukumbu zangu klabu ya mpira kwamba inakwenda kushiriki jambo fulani ikapewa ndege na serikali, haipo. Mama Samia amekuwa wa kwanza, haipo, sababu hapo mimi kumbukumbu zangu zinanileta haraka, haipo. Walipo ndege kwa issue gani? Ipi? Ya nini? Inawahusu nini ndege? Kwa hiyo klabu ya kwanza kupewa private jet ya serikali, na bila shaka litakuwa ni Dreamliner lile, matairi yake akitoka afu kama anagongana